Gloria Milimu, KTN News.
Na kinara wa upinzani Raila Odinga sasa yupo Uingereza alikoelekea kwa ziara ya wiki nzima. Raila alisafiri jana usiku na anatarajiwa kutumia wiki hiyo kukutana na marafiki, familia na watu mbalimbali anaofanya nao biashara. Aidha, kulingana na msemaji wake Dennis Onyango, Raila pia atatumia wiki ijayo kupumzika baada ya kupiga siasa pasi kupumzika. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
Kinara wa upinzani Raila Odinga alipaa nje ya nchi Ijumaa usiku kwa ziara ya wiki nzima nchini Uingereza. Kulingana na msemaji wake Dennis Onyango, Raila atakutana na marafiki, familia na watu wanaofanya biashara nao kwenye ziara hiyo. Pia ataitumia ziara hiyo kupumzisha misuli ya kisiasa, kitu ambacho kulingana na msemaji wake Raila hapumziki vya kutosha akiwa nchini. Hata hivyo, haijabainika iwapo atakutana na viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Uingereza kuwajuza hali halisi ya siasa za humu nchini, ikizingatiwa kwa takriban miongo miwili amekuwa na uhusiano mwema na taifa hilo.
Tell the rogue ambassador,
Kabla ya kuondoka, Raila aliwasha moto wa kidiplomasia na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman aliyesifia uchaguzi uliopita, Raila akimtaka Whitman akome kujihusisha na siasa za Kenya, la sivyo upinzani utaanzisha harakati za kumrudisha Marekani.
What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history.
keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country.
Siku moja baada ya nipe nikupe hii, Balozi Whitman na seneta kutoka Delaware Marekani Chris Coons walikutana na Rais William Ruto Ikulu, mkutano unaokisiwa kumfanya Rais Ruto kujitokeza kumtetea Whitman na wakati huo huo kumparamia kwa maneno Raila.
Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue.
Saa chache baada ya mkutano huo wa Ikulu, Seneta Coons alikutana na Raila kwenye anga paa ya Jomo Kenyatta Nairobi, Raila akielekea Uingereza na Coons akirejea Marekani kwenye mkutano unaosemekana kupangwa na wawili hao. Hata hivyo, Raila akizungumzia mkutano huo uliofanyika dakika chache kabla ya kila mmoja kuabiri ndege alisema, nikimnukuu, "Njia zetu zilikutana tena jana usiku na rafiki yangu Seneta Chris Coons alipokuwa akirejea nyumbani Marekani, nami nilipokuwa nikienda zangu Uingereza. Tulitakiana safari njema tukitumahi tutapatana tena." Mwisho wa nukuu. Raila anatarajiwa kurejea nchini mwishoni mwa wiki ijayo. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, kwingineko wafanyabiashara katika miji yenye viwanda